Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Kurumba underscore Babas. Watanzania wengi walimfahamu sana Mheshimiwa Francis Ndulane, mbunge wa Kilwa Kaskazini, Desemba 9 mwaka 2020, baada ya kukwama kumalizia kiapo cha unaibu waziri wa Wizara ya Madini mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli Ikulu Chamwino mkoani Dodoma baada ya kupata kigugumizi. Sasa nimepiga stori na aliyekuwa mratibu wa kampeni za Mheshimiwa Ndulane kutoka Kilwa Kaskazini.
Mimi naitwa Riusi Sisila Ngalemwa, nilikuwa mratibu wa kampeni za jimbo la Kilwa Kaskazini.
Ndio. Lakini maisha ya kisiasa ya mheshimiwa yana historia inayoweza kusemwa labda ina miaka kama 10 hivi. Maisha haya ya siasa za kutafuta ubunge.
Okay.
Lakini kabla ya hapo mheshimiwa pia amewahi kushika nafasi zingine za kuchaguliwa kwa kura, ikiwemo kuwa mwenyekiti wa Lirefa, yaani kwa maana ya mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Lindi.
Okay.
Nafasi zile pia ni za kuchaguliwa. Kwa hiyo tunasema uzoefu wa
kutafuta kura, kujenga influence mpaka kundi husika likakuchagua, uzoefu wanao kwa muda mrefu kidogo.
Ndio.
Lakini alikwenda mara ya kwanza jimboni mwaka 2015.
Okay.
Alichukua fomu na kura hazikutosha, lakini mwaka 2016 akateuliwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri mpya ya Ifakara.
Okay.
Ambapo alifanya mpaka mwisho kabisa alipoomba ruhusa mwaka wa 2020 ili kwenda kushiriki ubunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini.
Okay.
Ambapo alishika nafasi ya pili na kamati kuu ya halmashauri ya taifa ikarudisha jina lake kwamba awe ndio mgombea wetu. Kwa hiyo kisiasa naweza nikasema ana historia namna hiyo. Tangu kuchukua fomu tunasema miaka 5, lakini 2010 alikwenda pia kuangalia mazingira ya kisiasa kule, ingawa kuchukua fomu lakini alikwenda nyumbani kuangalia mazingira ya kisiasa yakoje. Kwa hiyo naweza nikasema siasa anazifahamu, lakini pia kama mkurugenzi amekuwa msimamizi wa chaguzi mbalimbali za madiwani na kadhalika. Kwa hiyo mazingira ya siasa anayafahamu vilivyo.
Okay, safi sana. Sasa changamoto ambazo tungependa kupata kuzifahamu kutoka kwenu, maana tumesikia vitu vingi wakati yuko kwenye harakati za campaign. Inaelezwa kuna changamoto kadhaa ambazo watu wanatilia mashaka kwamba huenda pia ziliongeza hofu au zinaongeza hofu ya yeye kuendelea kuwa mtumishi kwa wananchi. Kampeni zilikuwaje?
Labda pengine nianze na wewe mwenyewe, unasema kuna kumbukumbu ya changamoto kadhaa zilizojitokeza. Sasa labda wewe umezisikia zipi? Labda nianzie hapo.
Okay, wananchi wa Lindi wanasema kuna wakati alikuwa anapata wakati mgumu kwenye masuala ya usafiri kwa sababu gari unakuta jipya kabisa, lakini akiamka kiwasha aliwaki, wakati mwingine linapata ajali haumii mtu. Ikafikia wakati akawa anasafiri kwa kutumia usafiri wa pikipiki, yani bodaboda, kwa ajili ya kwenda kufanya kampeni. Kama mratibu, haya yanazungumzwa kweli yalikuwepo?
Unajua ajali ama magari kufail mimi ningesema ni coincidental, kwa sababu kama magari yalifikia wakati wa uchovu ama magari yameamua kuleta shida, pengine hata asingekuwa kwenye siasa, hata angekuwa kwenye movement zingine, pengine magari yangemsumbua. Tatizo tu ni kwamba jamii zetu zimejengwa na imani zingine tofauti, kwamba mtu akipata labda mara mbili mfululizo ajali ya gari au gari zikaharibika mfululizo, basi na sasa kwa sababu wanatafuta ubunge, basi wanaanza kuona pengine kuna mikono mingine.
Okay.
Lakini zilikuwepo changamoto, ndio. Aliwahi kuwa na gari yake moja akitokea Ifakara kuja Dar es Salaam ili knock engine. Lakini vile vile kuna gari aliitengeneza hapa Dar es Salaam ili iende ikafanye kampeni kule, imetoka gereji ikiwa vizuri kabisa, basi ikapata ajali mbaya, ya kuwemo kwenye gari. Changamoto zilikuwepo, lakini hakuwahi kuishiwa ama kukosa magari ya kufanyia kampeni, yalikuwepo ya kutosha. Matumizi ya pikipiki katika setup za ama ningesema infrastructure setup ya vijijini ya barabara, matumizi ya pikipiki hayaepukiki. Sisi kwetu ni eneo lenye milima sana. Na kuna maeneo hakuna barabara ya moja kwa moja kuunganisha baadhi ya vitongoji. Community ziko mashambani ambako wamekwenda kulima temporarily na hao na wahitaji ni watu potential kwa ushindi wako, so unalazimika kutumia pikipiki ambazo sasa hivi zimesambaa kule vijijini, zinarahisisha kazi hiyo. Kwa hiyo sio wakati wote ungeweza kuitranslate hiyo na Na challenge ya kiusafiri, yaani ndiyo mazingira yaliyoko. Kila mbunge, kila mgombea angetumia njia hizo ili kufikia watu.
Changamoto za jukwaani ambazo hazikuwa za kawaida ni zipi ambazo uliziona kama mratibu?
Sijawahi kuziona. Kumbuka tunazungumzia mtu ambaye amewahi kuwa kwanza mhasibu TANROADS mkoa wa Lindi. Ameshughulika na payments, ameshughulika na mijadala ya compensation ya communities mbalimbali zilizoguswa na barabara ambazo walikuwa wanazijenga katika mkoa. Lakini vile vile unamzungumzia huyu mtu alikuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa. Unazungumzia kukutanisha vilabu vya mkoa na kwa hiyo capacity kwa maana ya kuaddress public hajawahi kuwa na changamoto hiyo, amekuwa articulate all the time. Lakini vile vile huyu mtu ni mkurugenzi mstaafu wa halmashauri mpya ya mji wa Ifakara, by then ilikuwa mpya, na ukiona ile halmashauri alivyoanza nayo na alivyomaliza nayo, mafanikio aliyopata ile halmashauri, namna alivyoweza kuunganisha wadau mbalimbali katika halmashauri ile katika kuleta maendeleo ya eneo husika, huwezi kudoubt hata kidogo his public speaking skills, hata kidogo.
Okay, nashukuru sana, lakini mwisho wa siku CV yake imembeba sana kiasi kwamba tunaamini pia ndio ilipelekea kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kurejesha jina lake. Namna ambavyo wananchi wanatumaini na yeye sasa, ukiacha nafasi hiyo ya unaibu waziri, lakini kwa nafasi yake ya ubunge, ni yapi matarajio yao ambayo aliwaambia kwenye kampeni aliyopelekea yeye kushinda kwa ushindi ambao ulikuwa ni mzuri kwa asilimia?
Yeah, wananchi wa jimbo lake wana matarajio makubwa juu yake, walikuwa nayo kwa sababu wakati wa kampeni aliweza kuwa impress, alikuwa anazungumzia changamoto zilizoko, lakini alikuwa azungumzia changamoto zilizoko, alikuwa anazungumzia na alternative solutions, kwamba katika kukabili changamoto ya barabara atafanya nini, elimu atafanya nini, miundombinu ya afya atafanya nini. Kwa hiyo karibu kila changamoto aliyokuwa anaizungumza alikuwa anaelezea na namna ya utatuzi wake. Na vile vile huyu ni mtu ambaye nataka kusema uzoefu aliyokuwa nao kama mkurugenzi mstaafu, kwa sababu ukiwa mkurugenzi ndio unazisimamia huduma karibu zote za jamii. Kwa hiyo alikuwa anazungumza, anasema kwa experience ambayo anajua kwamba changamoto zikoje katika huduma za jamii na zinatatuliwa namna gani. Kwa hiyo kwenye majukwaa aliweza ku raise expectations za wananchi wake, na wakasema for another time around tunapata mbunge atakayeweza kuziaddress changamoto zetu, lakini vile vile ni mbunge ambaye kwa kuwa tayari alikwisha kuwa vetted na serikali, alishafanya kazi kama mkurugenzi, ndio kusema kwamba mtu huyu hata anafahamu serikali inafanya kazi namna gani. Kwa hiyo pengine ni rahisi mambo mengine akajua namna ya kuyapenyeza, ayapenyeze dirisha gani ili apate utatuzi. Kwa hiyo wananchi moral na matarajio yao juu ya mbunge wao yalikuwa juu sana, na nataka kuamini hata hili lililojitokeza yataweza kushusha kwa kiasi kikubwa hata kidogo. Nadhani bado kwa simu ambazo nimekuwa napokea, watu wana huruma, watu wanajaribu kujiuliza what's happening na nini anafanya sasa mbunge wao. Kwa hiyo nadhani wana matarajio makubwa sana juu yake.
Wewe upo karibu na mheshimiwa, kwa sasa hivi ana hali gani na ameeleza ni kitu gani ambacho kilitokea siku anayoapa labda?
Nianze na hali yake. He is very calm. He is very very calm, huwezi kuamini. Ukizungumza naye namna hii huwezi kuamini kwamba jana limetokea jambo kubwa namna ile. Na bado ana vision ile ile ya kuwatumikia watu wake, na anasema nataka nikaendelee kutoa utumishi uliotukuka kwenye jimbo langu. Na mimi ninavyomfahamu najua anamaanisha. Na changamoto hizi ni kueleze tu, na baadhi ya watu sijui ni kuzaliwa Mungu amewapangia hivyo. Normally their success doesn't come easy. Yeye karibu mapito yake yote yamekuwa mapito ya mapambano kweli kweli, amekuwa akipambana na changamoto nyingi, na mimi naona imekuwa kama ndiyo kipawa chake. Ifakara alikuwa na changamoto mbalimbali kule, lakini bahati nzuri aliovercome zote, akaomba ruhusa kwenda kugombea, akapewa, na matokeo yake akashinda, akawa mshindi wa pili katika mazingira ambayo pia kidogo yalimsumbua kwa sababu alikuwa anaujua ushawishi wake, lakini kamati kuu ikarejesha jina lake. Kwa hiyo ni mtu ambaye nadhani wakati mwingine ili afikie kuzuri, basi jambo la ajabu huwa linamtokea, alafu ana save, ana excel.
Okay, kwa hiyo kuna pande mbili. Kuna watu wanasema kisaikolojia huwa ni tempa ya kawaida, lakini Waafrika wana imani zetu wanaweza kusema kuna mazingira labda ya kimila yalimtokea. Yeye binafsi anaongelea nini katika hilo?
Wanasema mengi sana watu, ni kweli, na hata hayo mambo yetu ya kimila ama sayansi za kijamii zimezungumzwa sana. Sina authority ya kuzirule out anyway, lakini yeye anasema physically, anasema alipokuwa pale Aliona amepata kama fatiki, amepata kama pressure hivi ya ghafla ilimjia, anxiety ilikuwa juu sana. Akamtazama Mheshimiwa Rais akajikuta vision yake imekuwa blurred, alikuwa hayaoni yale maandishi. Sasa anasema angekumbuka mapema sana, angeweza kusema, ange acknowledge kwamba Mheshimiwa Rais, sioni maandishi, na labda angeweza kuomba udhuru, na kama kuna uwezekano wa kwa wakati ule kupostpone na kumpa nafasi pengine mara ya pili. Lakini sasa alijikuta kabla haja acknowledge ugumu wake wa kuona, alijikuta ana attempt kujaribu. Amezaliwa na spirit ya kujaribu, huwa anapenda kupambana kabla hajakiri kushindwa ama udhaifu wa jambo lolote. Sasa alikuwa anapambana asome. Kama ulikuwa unafuatilia clip yake utaona alikuwa anaileta kile kibao ama ile folder iliyoshika karatasi, alikuwa anaileta karibu mno na uso wake apate kuona, na ile ni evidence ya kutosha kwamba he had visibility problems at that time, kwamba lazima alikuwa ana shida ya uoni ghafla pale kwa wakati ule. Wataalamu wa afya wanasema mambo yanaweza kujitokeza wakati mwingine, mtu anaweza kupata temporary vision problems kama labda pressure imepanda ama ana anxiety ama ana mshtuko. Wanasema wakati mwingine uhusiano wa jambo hili upo kabisa, na unajua hili ni jambo kubwa sana. Wewe kuwa naibu waziri katika nchi yenye watu milioni karibu 60, kundi la watu wadogo tu, mawaziri pamoja na manaibu wao kwa ujumla wao, tunazungumzia kundi la watu 40 na kitu tu hivi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, wakati mwingine hauwezi kujua. Alipomuona Mheshimiwa Rais namna hii na kwamba hiki kitu ni halisi kabisa, hata ile furaha tu inaweza ukawa overwhelmed, ukajikuta basi umeshindwa kusema kitu. Haya mambo yanawezekana.
Asante, nikushukuru sana ndugu yangu, lakini mwisho mimi naomba, kwa sababu upo karibu na mheshimiwa, uongee kwa niaba yake kwa Watanzania na kuweka hali ya hewa sawa na watu waelewe chochote ambacho ungetamani, kwa japo hauna mamlaka hayo, kila mmoja ana namna yeye angezungumza kama yeye, lakini wewe ukizungumza kwa namna ambavyo unafahamu angezungumza na Watanzania katika hili, naamini ingekuwa ni sehemu pia ya kumtuliza yeye na kutuliza taharuki ya watu ambao wanamfuatilia na kumpenda pia.
Mimi nikueleze tu kwamba naamini ninavyozungumza ndivyo ambavyo angezungumza, kwa sababu namjua na najua alivyo na umahiri wake. Wananchi kwanza wa jimbo la Kilwa Kaskazini niwaambie wasiwe na wasiwasi wowote, na hii mbunge aliniambia kwenye mazungumzo yetu kwamba yeye alipata neema ya kuwa naibu waziri kutokea kwenye ubunge. Tunasema hiyo neema ilitoka kwa Mungu, lakini pia na namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya uteuzi ule. Na basi tunasema wakati mwingine shetani anaweza kuvuruga neema ile inapokuwa imeondoka. Basi tunasema ubunge ambao ndio ulikuwa msingi wa kupatikana kwa neema ile bado anao, na yeye ana mkataba na anautambua mkataba wake na wananchi wake wa jimbo la Kilwa Kaskazini, na amewaahidi kwenda kuwapa utumishi wa kishindo. Atashughulika na kero moja baada ya nyingine kama walivyozungumza, na watatembea pamoja hatua kwa hatua na wapiga kura wake, na ya kwamba watakuwa na ushahidi wa kutosha kwamba hili na hili na hili tumelifanikisha pamoja tukiwa na mbunge wetu, na hata kama litakuwepo litakaloshindikana, watajiona jitihada za mbunge na hatua ambayo labda jambo hilo limefikishwa, hata kama bado linasubiri ukamilifu wake. Hii ndio commitment yake, amesema kila siku. Na baada ya haya mambo kuisha siku mbili tatu hivi, basi atarudi jimboni na ataanza kufanya kazi mara moja, na kila jumuiya atakayokutana nayo ndicho atakachowaambia. Nilikuwa mbunge wenu, nikapata neema ya naibu waziri, nimekaa na huo naibu waziri kwa masaa machache sana kabla ya kuapishwa. Hata hivyo sijavunjika moyo. Kilichonitokea, na amesema mwenyewe hawezi kuelezea kilichomtokea, lakini alijikuta anashindwa kusoma ile karatasi, sio kwa kutoyaelewa maandishi yaliyoandikwa, ni kwa kutoyaona. Kwa hiyo anawaambia wasiwe na shaka yoyote. Mambo haya yatatazamwa huko, kama hayo mambo mengine yaliyoelekezwa yatakuwa cleared, basi anataka yamkute akiwa tayari anatoa utumishi, anatoa huduma kwa jimbo lake, huduma iliyotukuka. Ndio anachoweza kuwaambia, wasiwe na shaka. Na kwa sababu kuna mahasimu kisiasa, unajua uchaguzi ndio umeisha tu, Wahasimu watalitumia hili, basi anataka kuwaambia mahasimu wale hicho wanachokisema wale wananchi wasikipokee hivyo kinavyokuja, kwa sababu sivyo kilivyo hata kidogo.
Ndio.
Hizi ni siasa, maisha yanapaswa kuendelea, huduma yake kama mbunge inapaswa kuendelea, na wananchi watarajie kwamba kwa sasa mbunge ni yeye, na watarajie huduma yake bora.
Kwa CV hiyo na maelezo mazuri ya mratibu wa kampeni za Mheshimiwa Ndulane, mimi naungana na wale maelfu au mamilioni ya Watanzania ambao wanamwombea nafasi nyingine kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, ampe nafasi nyingine tena ya kuapa au kumpangia majukumu mengine ya kitaifa. Kama na wewe ni sehemu ya wale wanamtakia mema Ndulane na kuona kwamba ni mmoja tu kati ya Majaribu ya kibinadamu ambayo yanaweza kumkuta binadamu yoyote. Basi gonga like, share na comment kistaarabu, iwe chachu ya kumtia nguvu zaidi. Mimi ni Korumba underscore Baba.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii. Suyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.